Julius Nyerere, Jakaya Kikwete nafikiri hall pale, walifanya mkutano mwingine viongozi wa nishati. Mkutano huu aliokuweko waziri, naibu waziri mkuu Bwana Mheshimiwa Biteko. Bitego. Na alizungumzia masuala ya nishati salama. Na sio kwenye sensa tuliambiwa kwamba tunakwenda na matumizi haya mfano ya makaa na kadhalika na kadhalika. Ikifika mwaka 2034 tunatakiwa Watanzania wote tumeshafika katika level ya kwamba tunatumia nishati salama. Kwa hiyo jitihada za serikali sasa hivi ni kuhakikisha hizo nishati salama zinapatikana, lakini tunazungumza kwa wepesi, kwa gharama nafuu, na ziwe nafika kila mahali kwa wanawake wa Tanzania. Lakini kwa wanawake wa Zanzibar nitaomba niseme kidogo tuko wapi ili tuweze kujielewa tunafanya nini. Sasa kwa wanawake wa Zanzibar, waheshimiwa wangu mliopo hapa, sisi hapa Zanzibar kuna kaya, nasema kaya ni kama nyumba za familia. Zanzibar tuna kaya ya jumla 375,828. Lakini kwenye kaya hii tumegawanya, na hii iko kubwa sana Zanzibar. Kuna nyumba anaongoza wanaume kama baba wa familia, kuna nyumba wanaongoza wanawake. Sasa hapa Zanzibar nyumba nyingi zinaongozwa na wanawake. Jamani, nasema uongo mimi? Kweli. Kwa sababu wanawake tunaachwa wengi, tunaachwa hapa, na wengine tunaachwa na watoto, na wengine wanapanda mbegu zao kila mahali, watu wewe huna habari, mpaka mwanamume kafa unakuja kuona huyu wake na huyu wake. Mimi nasema wazi kwa sababu muelewe maana hichi chombo tumekiwa kuleta Zanzibar ili tuzungumzie na ziko NGO hapa za wale wajane na nani na nini, tutaona tutaungana nao hao wote tufanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo katika takwimu zetu wanawake ambao wamo katika kaya hiyo ni 100,000 katika kaya ambao wanaongoza nyumba zao. Jamani sikilizeni, nusu ya hii 115,302. Tumeona kazi ilivyo, kazi hii tawene itakuwa ni kubwa. Tutafanya kwa kupitia katika mikono salama ya serikali yetu. Naomba nichukue nafasi hii pia kumshukuru Dr. Hussein Mwinyi kwa kazi nzuri anazozifanya, na mengi yamefanywa na tunayaona. Kwa nampongeza, tunategemea na Mama Mariamu na wengine watusaidie katika jambo hili. Inshallah atakuwa na nguvu kutusaidia. Sasa niseme kama nilivyokuambia, ni wanawake ni asilimia 49, ambao nyumba zinazoongoza wanawake asilimia 49, kasoro moja kwa nusu kwa nusu. Hatulaumu, lakini inabidi tuwe na nguvu na sisi tujitegemee, tufanye kazi, tuendelee kufanya kazi. Sasa katika hesabu hiyo bado Zanzibar ukilinganisha na mikoa mingine na bara, sisi tunatumia nishati salama asilimia 88. Lakini hiyo maana yake ni sawasawa na kusema kwamba Wazanzibari kwa ujumla tunatumia kama asilimia, tuko katika asilimia 88 hapa Zanzibar kwa matumizi ya nishati. Lakini bado nishati ukiangalia mgawanyo sasa wa nishati zinazotumiwa hapa Zanzibar kimkoa, unakuta mkoa unaongoza ni Mjini Magharibi, nasema hapa ni town, si ndivyo jamani? Kwa hiyo hapa mkoa unaongoza kutumia nishati salama ni hapa kwetu Mjini Magharibi. Lakini ukiangalia kwengine, baadhi ya takwimu hazionyeshi kwamba wanatumia sana. Kwa hiyo matumizi ya kuni, na nataka niseme sana, matumizi ya kuni na makaa, yote takwimu tunazo hizi. Matumizi ya kuni kiacha kuna nyumba zilizoongozwa na wanaume, lakini nyumba zilizoongozwa na wanawake ni asilimia 49.5. Unaona hiyo hatari? Kwa sababu wengi hawana uwezo wa kununua hivyo, lakini vile vile hawaelewi, lakini pia wanatumia kuni na makaa. Hayo pia nayo nimekupeni asilimia karibu na 50 tumetumia vitu hivyo.